Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King. Karibu sana. Ni desturi ya Mwenyezi Mungu kwa mtu yeyote ambaye amemchagua na kumteua kufanya kazi ya kimungu, kabla ya yote umweka wakfu kwanza na baadaye kwenda kufanya kazi hiyo. Hata Mfalme Daudi pia aliwekwa wakfu kuifanya kazi ya Mungu. Leo imejiri katika kata ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, ndani ya kanisa la HCCFANS, yani Hebrews Camp Church for All National, kwa mchungaji Lameck Kasumba Maguluchini. Leo amewekwa wakfu kufanya kazi ya Mungu kama jinsi Mungu alivyomtuma ili aifanye kazi yake, na hapa anawekwa wakfu kwa kuminua mafuta kichwani pake.
Tunamweka mafuta mtumishi wako kama jinsi Daudi alivyowekwa na kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Na mitume wako wa zamani pamoja na manabii wote walipakwa mafuta na kumiminiwa mafuta kama dalili ya kukubaliwa na wewe. Ninaomba kwa njia ya mafuta haya ambayo ni dalili ya uwepo wako Roho Mtakatifu katika maisha ya mtumishi wako, tunatamka wazi ya kwamba tumemsimika kuwa askofu mkuu wa makanisa ya kambi ya Waebrania kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aitikie aseme Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na mwisho kabisa ninampa fimbo hii ambayo kwa fimbo hii atawachunga watu wa Mungu. Fimbo ya uwezo ambayo Yesu Kristo Bwana aliyoituma kutoka Sayuni iweze kutawala juu ya maadui wako, akulishe wewe mwenyewe na kupitia kwako waongoze wale wote utakaowalisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba watu wote tusimame. Naomba sasa watu wote tusimame. Swali na cheti hiki usimsumbue huyu baba, nifuate mimi ofisini kwangu, nitakupa maneno yote ya maswali yako. Amen. Lakini hiki ni cheti halali ambacho kinatambuliwa na nchi yetu ya Tanzania kama kimetolewa na kanisa halali lililosajiliwa kihalali lenye viongozi halali wazalendo wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu. Amen. Basi baada ya haya wote sasa tutakaa na itakuwa ni zamu yake. Naomba mletee kama ni platform hapa, ni zamu yake ya kuzungumza makutano haya.